Yule mtu anagawa ODM, anatoa hii pesa yote ya ODM ya kugawa ODM ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wacha niseme ukweli, mimi naenda kulala kwangu nyumbani, siendi kulala kwa mtu. Sasa huyu jamaa alikuwa rais ya Jamhuri ya Kenya, alishindwa. Alishindwa, alikuwa na polisi, alikuwa na kila kitu. Yeye wakati alikuwa anataka kuwa rais 2013, wakati waliibia baba aliapishwa. 2017 wakati aliibiwa baba, waliibia baba aliapishwa. Mbona ya kuapisha baba 2022 kama anasema ukweli? Sisi ODM haiwezi kusaidia mtu kama Uhuru Kenyatta na chama chake kuenda kurudi kwa power. Tutatafuta power kivyetu kama chama ya ODM. Sisi watu wetu ni watu kama Oparanya, watu kama Barasa, watu kama Otuoma. Hawa ndio tunatambua. Hawa wakaniambia nataka kusimama rais, mimi na support hao kwa sababu ni watu ambaye wako katika chama chetu. Sisi sasa tumekuwa wajinga kama ODM kiwango ambaye wale watu wameshindwa, wale watu ambaye wamekataa kusaidia baba, watu kama Uhuru Kenyatta, watu kama Matiang'i, mtu alikuwa anatusi baba kila siku kama Gachagua. Sisi tunaweza ungana nao kama ODM? Wangapi wanasema shetani ashindwe? Gachagua, mnakumbuka watu ya ODM? Bandugu zangu wa ODM, mnakumbuka Gachagua? Wakati baba alikuwa anafanya maandamano 2023, Gachagua alikuwa anaingia kwa ofisi saa 11 asubuhi. Saa 11 kama jua haijatoka, anasema anataka kupambana na baba na watu ya ODM. Sasa sisi tunaweza ungana na watu kama hao? Sasa mimi nataka tufanye hivi. Mimi nataka tufanye hivi kama ODM. Tujipange kama ODM. Tusaidie watu wetu. Tusaidie wamama na tusaidie vijana. Mimi nataka ODM wapange empowerment ya kusaidia vijana ya Busia County kama ODM. Hiyo ndio mambo ya broad based. Wapate nguvu, wapate biashara na wapate kazi ya kufanya na waajiriwe kwa serikali. Si namna hiyo? Lakini mambo ya kupeleka sisi kwa barabara,